Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mmeona umuhimu hili jambo na watu wanapaswa kuelewa heshima yenu na nguvu yenu. Sidhani kama wangeweza kufanya wenyewe tu na ikawa hivi, unajua eh? Yeah.
Okay. Sawa. Umesema wewe hujashiriki kwa sababu zako binafsi. Though pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri hawajashiriki na wameweza kuleta sababu. Imekaje? Kwa sababu tunajenga ramani na tuzo bado changa, tunahitaji wasanii wengi kushiriki kabisa kuweza kupromote nchi jirani. Nafahamu kwamba kuna tuzo bwana Q Chilla yupo, kuna msanii fulani amechukua. Wasanii ambao wanapokuwa wanajitoa kwa kweli kama legend, inaleta taswira gani?
Mgomo unasaidia, mgomo unasaidia, mgomo una reflect, mgomo una reflect, lakini pia katika uhalisia wa kawaida katika maisha kila mtu ana hisia zake. Ndio maana mko hapa, kila mtu kuuliza maswali yake. Vipi ningeingia tu ningeniona mtu ambaye au bro nani, sio, naelewa. Kwa hiyo labda kuna mtu ameogopa kwa sababu ya hofu, labda kuna mtu ana reason zake personal, anaona mapungufu, anajiona kwamba na yeye atafanya ubaya, labda anahisi kwamba matokeo yamepangwa, lakini mimi naona kwamba mziki mzuri unajieleza. Unajua mimi ni Sharifu mwanangu. Mimi yani katika uhalisia kabisa, yani ukiniangalia, yani sio kama nakulaga tu hivi vitu, yani ni albab, ni mtu ambaye naweza nikabadilisha matokeo dakika 5.
Okay.
Umeona kwa Zuchu, yani dakika 3 napiga pa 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 pa, mchongo unaishi. Unaweza kaingia hapo mchongo ukaisha, hapo siku kwenye ratiba. Sasa Sharifu ni mtu ambaye anaongea vitu ambavyo ni vya kesho. Katika hali halisia mimi najua washindi wote tangu natoka nyumbani.
Sure.
Kana mimi pembeni.
Sawa, Sharifu pembeni.
Kana mimi hapa, chukua huyu.
Eh.
Yaani sitaki kuangalia sana. Abdalla. Anainuka anachukua. Safe. Anainuka anachukua. Kwa sababu moja. It's in the blood. It's in the blood. It's in the blood. And I'm here to see the young amateurs. Niko hapa kwa sababu ya young talents ambazo zinafanya vizuri, kuangalia kategoria ya young talents. Unajua eh? Upcomings. Hao wenzangu hawa nishawazoea. Bato ni ile ile. Nataka niangalie hapa chini hapa kuna balance, kuna uhalisia, kuna mtu anapewa matumaini ya kuwa mtu fulani. Simple and clear.
Okay, kuna watu ambao wanasema tuzo hizi ni za chongo kama zilizokuwa hapo mwanzo. Wewe unawaambiaje?
Mimi nadhani watu waamini katika mabadiliko. Hata mimi sikuamini kwa sababu najua miaka mingi tumepita kwenye hizi hatua, mdogo wangu. Tumepita. We uko hapa jana, watu wako pale. Kuna mtu anamtengeneza mtu, unafanyaje? Na artist wangu na inabidi atengenezwe, na sihitaji hela, nahitaji awe kwenye tour, sihitaji hela, nahitaji aende pale. We know it's all over the world, sio hapa tu, sio hapa tu. Yaani mchongo huo uko hapa, mchongo huo uko kila sehemu.
Sasa Chile, hebu tuambie kwanza atakayeshinda tuzo mmoja wao kati ya hizo ambazo unasema unajua.
Kama Sharifu.
Sasa wewe hujui.
Sharifu.
Wewe si unaona kuja na fimbo kabisa huko juu.
Sawa,
Mimi na swali moja kwa
Sawa, kuna twende ndani ukajione.
Kuna swali muhimu hapa kidogo msahau.
Sharifa.
Yaani mle mle ulipo wewe.
Na swali moja Sheila, na swali moja kwako.
Mwenye Sharifu.
Sharif Sheila.
Machi 12 uliposti cover ya album ya EP ya Mondi 4, alafu kwenye caption ukaandika tuache chuki. Nimependa sana albamu ya Kiba kwa sababu ina maudhui, mafunzo, flavor. Ulisifia albamu ya Kiba, lakini kwenye picha umeposti cover ya 4 EP. Nataka nijue ilikuwa hasa unalenga nini?
Mimi napenda controversy kwa sababu a good artist is an artist who will make controversy. Ndio maana umekuja na swali. Nimekutengenezea content mapema tu nikijua upeo wako uko wapi. Katika mazingira halisi kabisa, Utu ni moja ngoma ambayo sitaki kukwambia. Kama unajua inabeba album nzima, wala haihitaji ile album yote. Song. I was looking for one song katika album ambayo naweza kabeba album nzima ikanifanya mimi niwe interested kusikiliza. I give compliment to Ali. Lakini haimaanishi kwamba mimi simsikilizi Chibu alichokifanya. Na simsikilizi kwa sababu ananipa vimeo, hapana. Kwa sababu sehemu ya kumchamba mimi namchamba na namweka wazi. I've been honest, you know me.
Kwa hiyo unamaanisha leo Alikiba anaondoka na tuzo?
Ah, nyingi kweli.
Sharif, tunakushukuru kwa muda wako Sharif.
Na album ya
Wangu na nabidi atengenezwe, na sihitaji hela, nahitaji awe kwenye tour, sihitaji hela, nahitaji aende pale. We know it's all over the world, sio hapa tu, sio hapa tu. Yaani mchongo huo uko hapa, mchongo huo uko kila sehemu.
Sasa Chile, hebu tuambie kwanza atakayeshinda tuzo mmoja kati ya hizo ambazo unasema unajua.
Kama Sharif.
Sasa wewe hujui. Wewe si unaona kuja na fimbo kabisa huko juu.
Sawa, mimi na swali moja
Okay, sawa,
Twende ndani ukajione.
kwa
kuna swali muhimu hapa kidogo msahau.
Sharif.
Yaani mle mle ulipo wewe.
Sharif, mimi na swali moja.
Mwenye Sharifu.
Sheila, na swali moja kwako. Machi 12 uliposti cover ya album ya EP ya Mondi 4, alafu kwenye caption ukaandika tuache chuki. Nimependa sana albamu ya Kiba kwa sababu ina maudhui, mafunzo, flavor. Uliisifia albamu ya Kiba, lakini kwenye picha umeposti cover ya 4 EP. Nataka nijue ilikuwa hasa unalenga nini?
Mimi napenda controversy kwa sababu a good artist is an artist who will make controversy. Ndio maana umekuja na swali. Nimekutengenezea content mapema tu nikijua upeo wako uko wapi. Katika mazingira halisi kabisa, Utu ni moja ngoma ambayo sitaki kukwambia. Kama unajua inabeba album nzima, wala haihitaji ile album yote. Song. I was looking for one song katika album ambayo naweza kabeba album nzima ikanifanya mimi niwe interested kusikiliza. I give compliment to Ali. Lakini haimaanishi kwamba mimi simsikilizi Chibu alichokifanya, na simsikilizi kwa sababu ananipa vimeo, hapana. Kwa sababu sehemu ya kumchamba mimi namchamba na namweka wazi. I've been honest, you know me.
Kwa hiyo unamaanisha leo Alikiba anaondoka na tuzo?
Ah, nyingi kweli.
Tumalizie hili la mwisho.
Sasa
Sasa hapa tutakuwa tunaonekana.
Na
Sharif, tunakushukuru kwa muda wako Sharif.
Mimi nadhani watu waamini katika mabadiliko. Hata mimi sikuamini, kwa sababu najua miaka mingi tumepita kwenye hizi hatua, mdogo wangu. Tumepita. We uko hapa jana, watu wako pale. Kuna mtu anamtengeneza mtu, unafanyaje? Na artist.